Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu Bayan al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, anasomea kwenu moja katika maansar wake bayana kwa tarehe 12 mwezi wa kwanza 1437 Hijria, sawasawa na tarehe 25 mwezi wa 10 2015, wakati wa saa 9:29 alfajiri, kulingana na takwimu rasmi ya mama wa vijiji. Bayana kwa inwani Bayana ya Al'Wildan Wavlana Katika Muhakam Al'Quran. Wao ni mabarobaro ambao ndio mwanzo kutoka na ndevu, mwanzo wa ubarobaro wao katika muhakam ya kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na sala na salam juu ya Muhammad mtume wa Allah na ahli yake walio wazuri na wote waumini katika kila zama na mahali mpaka siku ya malipo. Ama baada ya hapo, na ewe mwenye kujadilia ambaye anajiita nafsi yake almutabi', ikiwa wataka haki, basi hakika hatusemi juu ya Allah isipokuwa haki, kwa bayana ya haki ya Al-Quran kutoka kwa dhati ya Al-Quran. Basi tutaangazia bayana kuhusu uhakika wa umri ya wavulana wa milele kulingana na ombi lako na matarajio yako katika moja ya majibu kwamba isifafanuliwe isipokuwa umri wa wildan, wavulana mabarobaro, na tutakupa fatwa kwa haki. Hakika sisemi juu ya Allah illa haki. Basi hakika wao ni wavulana mabarobaro ambao nywele za ndevu zao zaanza katika mwanzo wa ubarobaro wao. Basi wao sio wadogo wala sio wakubwa, kwa maana kwamba wao wanaweza kuzalisha kizazi kutoka kwao kwa kujamiana na wake zao, pamoja ya kwamba wao bado wanazali ndevu zao zaanza kumea, kwa kuwa wao wamebalighi katika mwanzo wa ubarobaro wao. Na hakika tutakutimizia ombi lako na itatimu kuangazia bayana ya uhakika wa wildan, wavulana wa milele na miaka yao. Na enye maashara ya waulizaji kuhusu wildan, wavulana wa milele, basi hakika tutabainisha poti katika wildan, wavulana wa milele. Basi hakika wao ni kutokana na kizazi cha binadamu katika bustani ya neema, baba zao katika binadamu wanaume na mama zao ni katika hurul ain, na hiyo kwenu ni katika umbo lilingine, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun afara'aytum ma tumnun aantum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun nahnu qaddarna bainakum almauta wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Sadaqa Allahu al-azim. Na tunachunguza kutokana na hayo kuhusu kizazi cha binadamu katika shamba la Hurul Ain, wake walioolewa hamuna elimu nao, na wameumbwa vipi na Allah, kwa kuwa wao sio katika kizazi cha binadamu, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wanunshiakum fi ma la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Yani anawaumba katika shamba la wake ambao hamuna elimu nao, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'un bima kanu ya'malun. Sadaqa Allahu al-azim. Na swali ambalo lajiweka lenyewe ni kwa nini ametaja Allah kujificha kwao kwa wengine walioko na wao? Najibu, kwa kuwa wao wametawishwa kutoka katika mahema yao, wanangoja waja wa Allah waliokurubishwa, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, hurun maqsuratun fil khiyam fabiayi alai rabbikuma tukadhiban lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Sadaqa Allahu alazim. Na swali lajitokeza lenyewe mara ingine, kwa nini wanaitwa poti katika wakazi wa janna kwamba ni wildan, wavulana wa milele? Na hivyo kwa ajili wao ni wavulana wa milele katika ubarobaro, katika umri wa ubarobaro wao wa kwanza. Ndevu zao ndio zaanza kutoka baina ya miaka 20 na chini ya 30 na kadhalika. Hivyo hivyo umri wa wote watu wa janna ya neema anawafufua Allah katika miaka ya kuanzia mwanzo wa ubarobaro baina ya miaka 20 na chini ya 30, kusadikisha hadithi ya Muhammad mtume wa Allah za haki sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, yadkhulu ahli aljannata aljannata jurudan murudan mukahhalin. Sadaqa alayhi salatu wassalam. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, waingia watu wa peponi wakiwa ndevu zao zaanza kumea, macho yanawanja. Sadaqa alayhi salatu wassalam. Basi wao hivyo hivyo wako katika umri wa alwildan almukhalladun, wavulana wa milele, katika miaka 20 na chini ya 30. Basi hawawi wakubwa wakazeeka wakarudi mpaka hajijui tena, wala hawaonji ndani yake mauti tena, isipokuwa mauti ya kwanza katika maisha ya dunia. Na kwa kuli hali basi, kuhusu alwildan almukhalladun, wavulana wa milele, wamezaliwa katika janna na yasimama miaka yao katika miaka ya wavulana, nayo ni umri wa ubarobaro wa kwanza, na unakaa milele umri wao kwa ule umri kabisa, haina mwisho. Na ametujadili Almutabi mjadala mkubwa, akasimamisha dunia akaikalisha juu ya umri wa alwildan wavulana, akasema kwamba wao ni wadogo bado wako katika umri ya utoto. Lakini Al'imam Nasser Muhammad al-Yamani anawapa fatwa kwa haki, hakika ya alwildan wavulana wao ni poti katika wanaume kwenye umri wa ubarobaro wa kwanza, mwanzo wa kumea ndevu, pamoja ya kwamba kutokezea kuonekana ndevu zao na masharubu yao kung'ara, lakini bado makasi haijakata kata, na wanaitwa kuwa alshabab aljurud almurud, mabarobaro mwanzo wa kutoa ndevu. Na kwa hali zote, wakati mtakapo kupeleleza katika maaya ambazo ametaja Allah ndani yake alwildan katika maisha ya dunia, basi mtajua kwa elimu ya yakini kwamba wao hawakuwa tena watoto wadogo, bali mabarobaro mwanzo wa kutoa ndevu na wanaweza kuingia vitani, kusadikisha kauli Allah Taala, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi walmustad'ifina min arrijali wannisai walwildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Sadaqa Allahu alazim. Na ama inayokusudiwa kwa wanaume hapa, basi wanakusudiwa wenye madevu baina ya ume na uzee. Na ama alwildan wavulana, basi wao ni mabarobaro mwanzo wa kutoa ndevu kwenye umri wa ubarobaro wa kwanza. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Taala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'ifina fil ardi qalu alam takun ardu Allah wasi'atun fatuhajiruna fiha faulaika ma'wahum jahannam wasaat masira illa almustad'ifina min arrijali wannisaa walwildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Sadaqa Allahu alazim. Basi pelelezeni enye maashara ya watafiti kuhusu haki katika hizi sinfu aina tatu ambao haikuinuliwa juu yao kalamu Katika kuhama kwenye ardhi kwa kukimbia na dini yao, isipokuwa kwamba iwazuie udhuru wa kisheria, nayo ni kutokuwa na uwezo wa kuhama, iwe sawa ni katika wanaume kwenye umri wale ambao watu wazima, ama wanawake wazee, ama mabarobaro wavulana. Na umuhimu ni kwamba sisi tunachunguza kwamba hakika ya alwildan wavulana haikuinuliwa kwao kalamu ya kuhama isipokuwa kwa udhuru wa kisharia, nayo ni kutokuwa na uwezo wa kuhama, basi hawana mbinu wala kupata njia. Sema Allah Taala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'ifina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasaat masira illa almustad'ifina min arrijali wan-nisaa wal-wildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Sadaqa Allahu al-azim. Na mukipeleleza kwa aya haki ya kupeleleza kwake, mtapata kwamba hakika kalamu haikuinuliwa juu ya alwildan wavulana, kwa kuwa wao mabarobaro wavulana na wasichana kwenye umri wa ubarobaro wa kwanza wakawa wamekalifishwa na watafanyiwa hisabu, isipokuwa ikiwa hawana mbinu wakakosa kupata njia ya kukimbia na dini yao, kusadikisha kauli ya Allah Taala, illa almustad'ifina min arrijali wannisaa walwildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Sadaqa Allahu alazim. Basi wanaume ni wale wenye madevu na wazee, na ama alwildan wavulana, basi wao ni mabarobaro waanza kutoa na ndevu. Na ewe ambaye ni mutabi, isipokuwa umetujia ili kuzuia bayana ya haki ya kitabu, na unatamani uingie hata kama kwenye tundu ya sindano ili usimamishe hoja juu ya Nasser Muhammad al-Yamani, hata kama kwenye masala moja peke yake. Na heihat heihat, na atahukumu Allah baina yangu na baina yako, yupi katika sisi anataka haki wala sio kando na haki, na yupi anataka batil na inamchukua utukufu kwa dhambi. Basi hebu billah kwako, na je, unaweza kutufahamisha kutupa fatwa kwamba yeye anakusudia ni watoto wadogo katika kauli ya Allah Taala, illa almustad'ifina min arrijali wan-nisaa walwildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Sadaqa Allahu alazim. Ikakughuri kutajwa wanaume wenye madevu na ukakanusha alwildan wavulana wenye kuanza kutoa ndevu, na ukasahau kutadabbar kupeleleza kwamba haikuinuliwa juu yao kalamu ya kuhama isipokuwa ikiwa hawakuweza kuwa na hila na kupata njia, kusadikisha kauli ya Allah Taala kusema illa almustad'ifina min arrijali wan-nisa'i walwildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Sadaqa Allahu alazim. Basi angalia kauli ya Allah Taala, walwildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Sadaqa Allahu alazim. Na je, unamwona anawahutubia watoto wadogo, ewe mwanamume, ama wavulana mwanzo wa kumea ndevu? Na kivovote na kushukuru kwa ajili wewe umekataa kufafanuliwa wake wa alwildan almukhalladin, wavulana wa milele, kwa kuwa wako katika wanawake wenye kuwapenda waume zao kumpenda sana, basi yeye hataki mwinginewe katika akhera. Na ala kulli hali, hakika sisi hatumpi yeye fatwa kwamba Allah hatumwozesha kwa yule anayemtaka, kwa kuwa Allah ameahidi watu wema kutimiza yale anayoyatamani nafsi zao, Na wanao ndani yake yale wanayoyataka. Lakini wanawake katika Misri walikata mikono yao kwa sababu ya uzuri wa Yusuf. Basi vipi ikiwa lau wataona Al'Wildan Almukhalladin kama mfano wa lulu zilizomo katika shaza? Na je, Allah ameumba uzuri wao kucheza? Subhanah, ametukuka. Na tunajua kutoka kwa Allah yale msiyojua. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yenu al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani.